Ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Naibu Waziri Mkuu Alexander Novak wa taifa la Urusi alikuwa kwenye kikao na rais wake Rais Vladimir Putin mnamo tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kujadiliana namna gani ambavyo wanaweza wakanusuru oili ambayo inazalishwa katika taifa lake inayoonekana kuwa na vikwazo vingi sana, hasa katika kipengele cha bei ambayo ilishushwa na mataifa ya magharibi ili kuifanya Urusi iache mara moja mashambulizi yake yaliyoko huko katika taifa la Ukraine. Hata hivyo, kwa tarehe hiyo ambayo nimeitaja sasa, naibu waziri huyo mkuu yeye ameambia makampuni yote katika taifa la Urusi yaendelee na taratibu ambazo zipo kama kawaida katika taifa lake za kuuza katika mataifa mengine ambayo hakuna vikwazo vyote vile, lakini changamoto ambayo ameielezea, amesema itabidi wakubaliane na gharama za usafiri ambazo ni nzito sana, huku kukionekana sasa punguzo ambalo litakuwa likitolewa katika oili hizo litakuwa kutokana na bei elekezi ya taifa lake na sio vinginevyo. Chanzo cha news ni chombo cha habari cha huko Urusi kinachoitwa TASS. Naitwa Bisamkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.